Mtu atusomee Romans 8:37. Kuovercome, unaweza overcome vitu mingi, si ndio?
Yeah.
Challenges, shetani, vitu mingi tu una overcome, unashinda kwa uwezo wa Mungu. Romans 8:37. Mwenye amepata tafadhali atusomee.
Biblia inasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu moja yenye tufanyanga tushindi na kwanga ni upendo. Na Bwana Yesu alituonyesha hiyo kwa msalaba. Alitupenda sana. Ndio maana siku ya leo tuko na hiyo nguvu ya kwamba tunaweza shinda. Tuko na hiyo imani ya kwamba sisi ni washindi kwa yote.
Amen.
Tunaweza shinda kitu yoyote kwa sababu tuko na hiyo upendo wa Yesu Kristo. Yesu alitupenda sana. Ndio maana kwa jina lake, tukilitaja jina lake tunashinda. Ama things to overcome as Christians. Number one is Satan and his kingdom. Shetani na ufalme wake tunamshinda aje?
Falme.
Mtu atusomee Luke 10:19. Shetani na ufalme wake tunashinda uchawi. Ufalme wa shetani uko na vitu mingi, uoga. Tunashinda hizo vitu zote. Uoga mingi wanasemanga ni ya nani? Ya shetani. Tunashinda yote na tunakuwa overcomers. Luke 10:19.
Nasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Rudia tena.
10:19. Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Amen. Mungu ametupa nguvu ya kushinda shetani na ufalme wake. Ndio maana anatuambia ametupa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge.
Yes.
Nyoka si ni shetani? Nyoka ndiye adui yule wa kwanza ambaye tulikutana naye pale Genesis.
Yeah.
Adui shetani mkubwa sana. Mungu ametupa mamlaka na nguvu ya kumkanyaga. Nyoka si ati ni nyoka tu ya kawaida. Nyoka ni vitu mingi. Kuna uchawi pale, kuna mauoga hapo, vile nilisema mara ya kwanza. Mungu anatupa hiyo nguvu ya kukanyaga hiyo uchawi, na tukisha kanyaga uchawi, tukikanyaga tumeshinda na tunakuwa overcomers. Sawa?
Yes.
Alafu number 2 is world and its temptation. Majaribu ya dunia. Ni ngumu sana kushinda majaribu ya kidunia. Kuovercome majaribu ya kidunia inakuanga ngumu. First John chapter 5 verse 4 and then First John 2:15.
First John.
Yeah. First John 5 verse 4 alafu tena First John 2:15. Mungu anatupa nguvu ya kuwa washindi kwa jina lake. First John.
First John. First John 5:4 inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Ndarudia. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Amen. Kushinda ulimwengu inakuanga ngumu. World and its temptation. Ulimwengu, world iko na vitu mingi. Majaribu ya kidunia ni mingi, kushinda ni ngumu, lakini ukiwa na imani kwa Mungu unashinda. Ukiwa na imani kwamba Mungu atakuwezesha kushinda, unashinda dunia na majaribu yote.
Kuna hizo majaribu za kuwa kutumia njia mbaya ku gain wealth, kutumia njia mbaya ku gain fame. Hizo vitu zote ni za kidunia, na hatufai kuanguka kwa majaribu ati sasa juu tunataka utajiri, tunataka fame, tunataka maisha mazuri ya kidunia, tamaa ya kidunia, ati sasa tunaanguka kwa majaribu, tunasema wacha tutumie njia mbaya.
Mm.
Inafaa kushinda hiyo majaribu yote yenye inakuja, tamaa. Unashinda, unaambia Mungu, Mungu, hapa nataka kupitia katika njia nzuri, kupita kufika pale ambapo utanisaidia nifike.
Mm.
Kugain hiyo wealth, nataka tu Roho Mtakatifu. Kugain hiyo fame, by the way, ukiwa na Roho Mtakatifu, fame unaipata tu, si ati utaitafuta uitafute kwa njia ambayo uende kwa mganga sijui nini, inakujanga tu yenyewe.
Mm. Yes.
Watu wanakujua tu, connections zinakuja tu, na connections si ati ni mbaya. As a Christian pia tunafaa kuwa na connection, yes, lakini hatufai kutumia njia mbaya kuzipata hizo vitu.
Mm. Mm.
Ama how do we overcome?
Mm.
We overcome through prayers, through the word of God. That is how we overcome the world.
Yes.
Ukiomba sana, ukitafuta Mungu, unapata tu una overcome. Ukidwell kwa maombi, ukidwell kwa nyumba ya Mungu, unajikuta tu umeshinda, umeshinda dunia. Kwa sababu maombi inashikilianga mtu pale pakubwa sana. Na neno la Mungu inakushikilia pale pakubwa penye mali vitu zingine haziwezi zikakushika kama maombi. Hata hiyo wealth iwezi ikakushikilia kama maombi.
Mm.
Hii dunia iwezi ikakushikilia kama vile maombi inaweza kushika.
Mm.
Alafu qualifications of an overcomer. An overcomer should always rejoice and count on suffering. Unafaa ufurahie na uhesabu kwa hiyo kuteseka kwako.
Mm.
Count on suffering ni kufanya nini kwa Kiswahili? Kuhesabu kwa kuteseka.
Mm. Kuhesabu mabaya.
Kuhesabu mabaya.
Mm.
Aha. Acts 5:40 to 42. Matendo ya Mitume 5:40 hadi 42. An overcomer anakuanga amefurahi kila siku. Ama anakuanga tu ako jovial all the time.
Mm. Yeah. Yeah.
Akumbukangi ati anateseka.
Mm.
Akumbukangi ati kuna mabaya inamkuta. Akumbukangi ati kuna vitu huku nyuma hazimzuii kufurahi. Hizo vitu zote hazimzuii kukuwa na uso ya kutabasamu kila wakati. Anakuanga tu amefurahi, jovial all the time. Acts 5:40 to 42.
Biblia inasema wakakubali maneno yake, nao walipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasi. Acha ndarudia, wakakubali maneno yake, nao walipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yesu. Kisha wakawaacha waende zao. 41.
Yes.
Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. 42. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema ya Yesu kwamba ni Kristo.
Amen. Hatufai kuacha kuhubiri habari ya Yesu. Ati juu kuna majaribu huku nyuma. Juu watu wametureject tu. Mtu mmoja tu amekufanya ukafeel vibaya, unasema sitaki tena habari za Yesu, sitaki kuhubiri neno la Mungu. Unafaa unakuwa na hiyo courage.
Mm.
Unahubiri tu neno la Mungu ukijua ya kwamba Mungu ako na wewe, ama?
Yes.
Alafu number 2, you should keep his eyes On Jesus. An overcomer should keep his eyes on Jesus. Nafaa mwangalie Yesu kila wakati.
Mm.
Anasemanga Yesu ndiyo jibu. Kila wakati ukiita jina la Yesu kila siku, unapatanga tu mambo yako iko sawa. Ukitamka jina la Yesu ina nguvu kuliko hizi majina zote. Unaweza sema wacha niende kwa president, lakini president jina yake si kama hii ya Yesu. Inasaidianga kila kitu, inaponya, inasaidia. Sasa kama unataka kuwa overcomer, a qualification of an overcomer ni you should keep your eyes on Jesus.
Mm.
Hufai kuangalia wanadamu. Wanadamu hawatakusaidia, hawatakufanya ushinde. Number 3, an overcomer does not depend on his natural strength or human wisdom. Ajitegemei overcomer. Hategemei nguvu zake yeye mwenyewe, hategemei akili zake, anamtegemea tu Mungu. Kuna watu wanategemeanga akili zao, wanaona ati sisi ni washindi, tumeshinda, lakini in real sense hawajashinda chochote, wako tu. Lakini ukimtegemea Mungu, if you depend on